Semekana ya kuwa jangwani ni sehemu ya hatari zaidi duniani, lakini huko ndiko Mungu wetu wa mbinguni ametuwekea viumbe vya asili ambavyo vyaweza kutufundisha namna ya kuishi katika maisha yetu ya Kikristo. Basi katika siku ya leo tuangazie mnyama makini sana aitwaye au afahamikaye kwa jina la ngamia. Ngamia ni mnyama ambaye anaishi jangwani na hutumika kusafirishia watu, bidhaa na mizigo. Na mnyama huyu anakadiriwa kuwa na urefu wa futi 5.2 mpaka urefu wa futi 6.6, na pia uzito wake wakadiriwa kuanzia 800 mpaka 1300. Basi tupate kujua jinsi gani Wakristo tuweza kujifunza juu ya mnyama huyu. Namba moja, mnyama huyu ana nundu mgongoni kwake inayomsaidia kutunza maji na chakula. Hivyo sisi Wakristo tunapokuwa tunatoka jangwani, tumfanye Bwana wetu Yesu Kristo kuwa maji na chakula tunapokuwa jangwani. Namba mbili, mnyama huyu ana miguu mipana inayomsaidia kutembea na kumsaidia yeye kutodidimia anapokuwa anatembea jangwani. Sifa hii inatufundisha sisi Wakristo tunapokuwa tunatembea jangwani au tunapokuwa tunapita katika mazingira magumu, tumfanye Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ngao na ngome wakati tunatembea jangwani. Na huu ndio mwisho wa Mungu katika maumbile au Mungu ni maumbile, na Bwana awabariki.